Mwili, ondoka, ondoka, chimwe ndani yake. Bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Naitwa Dr. na Nabii Olivia. Ni saa ya kufunguliwa kwako. Asubuhi ya leo ninayo habari njema kwako. Nataka niseme na wewe na nikufundishe somo fupi la kwamba Yesu anakusikia. Je, unaweza kumuita Mungu na akakusikia? Je, uliwahi kusikia watu wanasema kwamba nataka kukusikia? Ukimuita Yesu atakusikia. Kwa sababu Yesu ni mchungaji mwema. Kwa sababu Yesu ni mwalimu. Yesu ni kiongozi. Yesu ni nguvu. Yesu ni mponyaji. Yesu anabariki. Yesu anainua. Kwa kufa kwa Yesu tumepata wokovu. Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakusikia. Ndio somo langu asubuhi ya leo. Biblia inasema katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 10 na ule mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari wa 9. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akakwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo, naye waita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake huwatangulia, na kondoo humfuata, kwa maana wanaijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa mambo hayo. Basi Yesu akawaambia tena, amini amini nawaambia, mimi ndimi mlango. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakusikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mstari wa 14 anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao wangu na wajua, na walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba nijuavyo mimi, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Wewe unayenitazama asubuhi ya leo, ili Mungu akusikie, kubali kufungua mlango ambao ni moyo wako, akae ndani yako. Bwana apewe sifa. Mungu anakutaka wewe, ukifungua moyo ataingia. Ukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo, kuna mahali anasema, tazama nabisha mlangoni, mtu akifungua mlango nitaingia na kukaa kwake. Ifike mahali shida ulio nayo, matatizo ulio nayo, hebu fungua moyo ili Yesu aingie, nguvu za Mungu ziingie, Roho Mtakatifu aingie, mamlaka ya kimungu iingie kukupigania. Yesu anakusikia. Kuna watu ambao wanadhani hawasikii. Asubuhi ya leo ninao ujumbe, anakujua. Anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Je, unaisikia sauti ya Mungu? Wakati mwingine Mungu anaweza kusema na wewe kwa kupitia majaribu, lakini si kwamba akusikii. Maandiko yanasema jaribu halikuwapata nini lililo zaidi ya uwezo wenu, lakini Bwana huwa anafanya mlango wa kutokea. Haijalishi hata kama uko kwenye majaribu, hebu sikia sauti ya Yesu anapokuita uje kupitia neema ya kuokoka, Uokoke, usimame, uachane na dunia, ukatae vitu vya ulimwengu huu, umkubali, ufungue moyo wako aingie. Anakuambia tena, mimi ndimi mlango. Kuna vitu vingi unavitafuta mtu wa Mungu. Kuna vitu vingi umevipoteza mtu wa Mungu. Kuna vitu vingi umevisubiri mtu wa Mungu. Anataka usikie sauti yake, ufungue moyo wako, umkubali katika maisha yako, usimkubali huku unaendelea na mambo yako. Ufungue moyo. Kuna vitu lazima ukubali kulipa gharama ya kuviacha ili aingie, ili anaposema na wewe uweze kumsikia kupitia neno lake, kupitia watumishi wake. Bwana apewe sifa. Anakusikia. Ndio maana akasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Malisho ni neno la Mungu, utakatifu, kukiri, kukubali kuongozwa na yeye, kukubali kuweka elimu yako pembeni, kukubali kuweka madhaifu yako pembeni, kukubali kuweka dini yako pembeni, kukubali kuweka kawaida yako ya ulimwengu pembeni, aingie akupe malisho sahihi uweze kushinda kila vita ambayo unaiendea. Anaendelea kusema ya kwamba mwivi yupo. Ukisoma kwenye ile Yohana kuna mahali anasema mwivi aji ila aibe na kuchinja. Shetani kazi yake ni kuja kuharibu maisha ya mtu. Kuna vita katika ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu wa roho wa giza na kuna ulimwengu wa roho wa Mungu. Ili ufanikiwe lazima uchague kuwa kati ya hizo ulimwengu mbili mmojawapo. Asubuhi ya leo nataka nikwambie Yesu anakusikia. Yesu anakupa nafasi nyingine. Yule mwana mpotevu alipokosea, alirudi nyumbani kwa baba yake, hakujali alikuwa ameshaharibu mali kiasi gani. Nazungumza na mtu ambaye unajua kabisa umeshaharibu, umekosana na Mungu, unahisi Mungu hawezi kukusikia tena. Asubuhi ya leo Bwana anakupa nafasi nyingine. Daudi alikosana na Mungu, alichukua Bathsheba mke wa Uria, akazini naye na akazaa mtoto na akamuua Uria. Lakini alipotambua makosa yake, aliporejea kwa Mungu, alimrehemu. Ninaomba Bwana akurehemu, akutakase, akuoshe kwa damu yake, ufae tena, uweze kusikia sauti ya Mungu tena. Ili uweze kumsikia, kubali kuokoka, kubali kufungua moyo wako, kubali kuondoa kile ambacho unakijua ili Mungu akutendee muujiza. Alafu anasema mtu wa kondoo ambao kuna watu wengine wanakataa Mungu kwa sababu ya matukio ya watu wengine. Matukio, madhaifu, makosa ya watu wengine yasikufanye wewe ushindwe kusikia sauti ya Yesu na ufungue mlango aingie katika maisha yako. Anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Umechungwa na watu wengi wa dunia, kawaida ya ulimwengu, pesa. Ifike mahali kukubali kukaa katika njia ya Yesu, akuchunge yeye, akuongoze yeye, usome neno lake, akufundishe. Maana anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mjitwike nira yangu mkajifunze kwangu. Je, uko tayari kutoa mizigo yako kwa Yesu? Anakusikia mwana wa Mungu. Usiseme mbona ninaumwa, mtumishi, mbona nina madeni, mtumishi, mbona ndoa yangu imeharibika, mbona mume wangu mke wangu amekufa, mbona watoto nimezaa watoto ambao ni abnormal, mbona mimi nimekuwa ni mtu ambaye kila ninapojaribu kufanikiwa naishia njiani. Nataka nikwambie, yeye akiwa mchungaji mwema, mchungaji wako, atakuwezesha kusikia sauti yake, atakuwezesha kushinda kila vita atakayoinuka katika maisha yako. Hebu mkubali aingie katika maisha yako. Biblia inasema Yesu aliponya, alipoza wengi, aliokoa. Tunakutana na mtu ambaye alikuwa ni kipofu. Ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 9 unakuta kuna mahali ambapo Mafarisayo walimshambulia Bwana Yesu kwa sababu alimponya mtu, na hata wakawa wanamkejeli, au yeye kweli Yesu ni nabii. Nataka nikwambie unachotakiwa kufanya ili usikie sauti yake ni kufungua moyo wako, kuacha kawaida, kuacha yale yote ambayo unayajua. Fungua moyo wako aingie, akufundishe namna ya kuishi katika maisha haya. Yesu ni njia, kweli na uzima.
Yeye ndiyo nuru peke yake ya uzima. Akiingia katika maisha yako ataangaza maisha yako, utaona giza linaondoka, nuksi, mikosi, balaa, hali ya kuchoka na kukata tamaa, ulevi na addiction zote zinaondoka, kwa sababu yeye atakuwa ni mchungaji wako. Biblia inasema mchungaji mwema anawalinda kondoo wake hata mbwa mwitu anapokuja. Wamekuja mbwa mwitu, wachawi, watu wamekuloga, wameharibu maisha yako. Unamhitaji Yesu peke yake. Anasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Nafundisha kwa habari ya kwamba anakusikia. Ongea naye. Amka usiku uombe. Nenda kanisani. Kuwa mwaminifu kwa matoleo na zaka zako. Tenda mema, kataa uovu, ishi kwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema naye awatoapo kondoo wake, kondoo umfuata, maana kondoo hawasikii sauti ya mgeni. Asubuhi ya leo ninaomba mgeni yoyote aliyeingia katika maisha yako, akaharibu mahusiano yako, akaondoa amani, akaondoa kibali, akuachie katika jina la Yesu. Mgeni yoyote ambaye amekuja katika maisha yako sio mpango wa Mungu, neema ya Yesu ingie, usikie sauti yake, ufungue moyo wako, jua bado anakupenda, jua bado anakuwazia mema, jua hana mpango wa kukukataa wala kukuacha. Natamka kibali na upendeleo asubuhi ya leo. Mungu akukumbuke, neema ya Mungu ikufuate, baraka za Mungu zikufuate siku zote za maisha yako. Pokea amani. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbue ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.